Wakiwa ni wanachama wa mpango mkakati wa New World Order. Kwa watajikuta wawe wanachama wa zile taasisi za siri ambazo ziko chini ya mpango mkakati wa New World Order. Dunia katika mpango wa Mungu wa uumbaji ilikuwa ni kumwabudu Mungu mmoja ambaye alikuwa ameumba hizi mbingu na nchi, ambaye alitupatia pumzi, Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Sasa New World Order kupitia taasisi zake za siri kubwa ambazo ni Freemasons na Illuminati, zenyewe zina mpango mkakati wa kumtengeneza Mungu wao mwingine ambaye ni Shetani. Kipindi
Hebu tuende taratibu. Umetaja hapa Freemason and na nani and hebu tufafanue hao ni akina nani hawa?
na Illuminati. Asante. Katika Mwanzo 10 mstari wa 2 na wa 3, kama tulivyorejea katika ule uzao wa Adam baada ya Nuhu kujenga safina na baada ile ya gharika, sasa vikatoka vizazi vya kina Adam. Sasa katika vizazi vya kina Adam ambao ulikuwa ni uzazi wa Mungu, kulikuwa pia kuna uzao wa Shetani kama ambavyo nilielezea mara ya kwanza, ambao ulitokana na ile mbegu mbaya ya Esau. Sasa Mwanzo 10:2-3 anasema, na wana wa Jafeti ni Gomeri na Magog na Madai na Yavan, na wana wa Gomer ni Ashkenazi na Rifati na Togarma. Sasa Ashkenazi, hichi ndicho kile kizazi ambacho haswa kilikuwa cha Shetani. Kikaondoka pale Yerusalem, kikaenda kujiwekeza makazi yake sehemu moja ambayo inaitwa Kazaria. Kazaria ipo Uturuki mnamo mwaka 620 AD Anno Domino. Hawa wa Kazaria au wa Ashkenazi walikuwa wanaabudu Mungu jua Baal, walikuwa wanafanya ibada za kipepo, walikuwa wanafanya ibada za kunywa damu, walikuwa wanafanya ibada za kutoa watoto sadaka. Kwa ibada zao zilikuwa ni za kishetani. Sasa walipokuwa pale Uturuki, pembezoni mwa bahari ya Bahari Nyeusi na bahari ya Caspian, hawa majirani wao wakaanza kuwapiga kwamba ni watu ambao ibada zao hazieleweki, ni watu ambao wamekaa kishetani. Sasa mtu ambaye anakunywa damu sio mtu wa kawaida. Hawa ndio walikuwa wanaitwa wa Ashkenazi, wanakunywa damu ya binadamu.
Damu nini?
Watoto wadogo wanaweza wakaja wakawatoa sacrifice, wakawachinja. Kwa hiyo ni ibada ambazo zilikuwa za kipagani. Sasa wakaanza kupata vitisho na nguvu kubwa ya kijeshi kutoka katika nchi jirani, labda kwa mfano majeshi ya Russia yalikuwa yanakuja pale yanawavamia. Wakasema kwamba ili tuweze kuwa salama, wakapewa condition kwamba ni either mkaenda katika dini ya Uyahudi au mkaenda katika dini ya Uislamu au mkaenda katika dini ya Ukristo. Sasa hawa wa Ashkenazi ambao ni wana wa Jafeti katika ule uzao wa Jafeti, wao wakaamua kwenda katika dini ya Uyahudi ambayo iliitwa Judaism. Lakini Judaism hii ni tofauti, wao waliita ni Zionism, yani Uzayuni. Kwa hiyo ukisikia Wazayuni wanatawala dunia, ndio kizazi chao kilikuwa hichi hapa cha kina Jafeti na huyu Ashkenazi. Ukoo wakaanzia pale Uturuki, wakaanza sasa kutawanyika kona za dunia nzima. Wakaenda Ujerumani, wakaweka makazi yao pale, wakaenda Uingereza, wakaweka makazi yao pale, wakaenda Scotland, wakaweka makazi yao pale. Sasa hichi kundi kidogo baada ya kuhamia katika hizo nchi wakaendelea na ibada zile zile za kipagani na ibada zile zile za kishetani. Sasa ndio baadaye wakaja wakatengeneza taasisi ya siri ambayo ilifahamika kwa jina la Freemasons. Baadaye wakaja wakatengeneza taasisi ya siri ndani ya siri ambayo ilikuwa ni ya juu zaidi ya Freemasons ambayo iliitwa Illuminati. Kwa hiyo Illuminati ni Freemasons ya ngazi ya juu. Kwa hiyo hawa watu mpango mkakati ni kutawala dunia. Kwa hiyo wakaanza kuinfluence siasa za kimataifa, wakazunguka dunia nzima, wakaanza kuchagua mpaka viongozi, wana influence benki system, wanatunga sheria. Kwa hiyo kila kitu wakawa wanafanya wao. Hawa ndio Freemasons na Illuminati. Kwa chanzo chao ni Khazar pale Uturuki. Kwa sasa hivi wamezunguka dunia nzima. Kwa hiyo hawa ndio wapiga gitaa wakubwa wa mpango mkakati wa New World Order, yani wakuwa na dunia moja, serikali moja na mitaala ya dini moja ambayo haitakuwa katika Uislamu wala katika Ukristo, bali itakuwa katika dini ya kishetani.
Hapo ndipo natishika sasa hapo. Natamani nikwambie upige simu sasa, lakini wote endelee kuzungumza.
Bado.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Tunahusianisha vipi hii New Order na vita hizi za kuu zilizopita, za vita za kuu za dunia, ile ya kwanza na pili, na hii ugaidi unaendelea sasa hivi, Unaendelea, tunasikia huko nchi za kwa mfano Palestina, Israel, kuna mambo yanaendelea. Uhusiano wake upo vipi?
Asante sana. Lengo kubwa la New World Order au Freemasons na Illuminati wanasema kwamba ili uweze kuitawala dunia, dunia ni lazima iwe na watu wachache. Sasa hivi dunia ina idadi ya watu wasiopungua bilioni 6, lakini wao wanasema ili kuweza kuitawala dunia kirahisi ni lazima tupunguze idadi ya watu waliopo duniani, wabakie wachache, ndipo wataweza kutawalika. Sasa tutawapunguza vipi? Katika kupunguza watu kuna strategy nyingi sana ambazo wanazifanya. Kwa mfano vita kuu ya kwanza ya dunia iliyotokea mwaka 1914 mpaka 1918.
Kwa hiyo hii issue sio ya jana wala sio ya juzi.
Huu ni mpango mkakati tangu uumbaji. Hii ni vita, Bwana Kilala, kati ya uumbaji wa Mungu na uumbaji wa shetani. Ndio maana shetani anahangaika sana na sayansi, anataka naye kuonekana ni mwanasayansi ambaye aliitengeneza dunia, wakati Mungu pia yeye alituumba sisi kwa asili, kwa sayansi yake ambayo aliitumia kisha na kumsomesha mtu. Sasa kuna pande mbili ambazo zinavutana, ile pande ya giza na ile pande ya nuru. Kwa hiyo mpaka atakapokuja kurudi Masihi kwa mujibu wa vitabu vya Biblia, ndipo hii vita itakapokuja kuisha, mpaka baadaye watu watakapochukuliwa wengine wakaenda katika ule moto wa jehanamu, wanasema moto milele, nadhani nishakusikia. Kwa hiyo hii ndio itakuwa mwisho wa hii vita, lakini mpaka sasa bado tupo katika vita. Tena ni vita ya ndani na ni vita ya siri siri. Sasa hata ile vita kuu ya kwanza ya dunia iliratibiwa na wao hawa. Lengo kubwa la vita kuu ya kwanza ya dunia ilikuwa ni kuondoa.
Ngoja, ukisoma katika vitabu vya historia lengo na madhumuni ya vita kuu ni tofauti na hiyo unayozungumza. Kwenye historia ni wanazungumza uongo, ninachokizungumza sasa hivi hapa.
Sasa Illuminati na Freemasons wana nguvu kubwa sana katika media. Hizi media zote kubwa wana control wao. Kile kitu ambacho kitaongelewa ni wao wana control. Ukitaka kuongelea wao vibaya, huwezi kuongelea Freemasons au Illuminati katika vyombo vya habari kama CNN au Sky News. Kuna zile wanaita World Untold Stories au zile site ambazo zimejificha, ambapo kuna wanaharakati kama mimi ndio wanakaa chini na kuanza kupekenyua Untold Stories.
Untold story.
Hata CNN wana hicho kipindi, habari ambazo hazijatolewa.
Habari ambazo hazijatolewa.
Au Marekani wana sheria ambayo inaitwa Freedom of Information Act. Ukienda pale ukawaomba, wanakupa hizi habari zote za siri, wanakupa matukio yote ambayo CIA imeyafanya, wanakupa matukio yote ya kigaidi. Kwa hiyo turudi tena kwenye mada kidogo. Katika vita kuu ya kwanza dunia, Freemasons na Illuminati walikuwa wameitarget Urusi. Urusi ilikuwa inaongozwa chini ya utawala wa kifalme, ilikuwa na kina Mfalme Alexander, ambao wao Urusi walikuwa ni Wakristo wa Orthodox, yani wale Wakristo halisi. Sasa katika moja ya ajenda za Illuminati, haupasi kuwa muumini wa kweli wa Kristo, bali unapaswa kuwa muumini feki, ila ukiwa katika mwamvuli wa Ukristo, lakini kumbe wewe utakuwa unaabudu shetani. Ndio kama siku hizi makanisa mengi ambayo yameharibika, tutakuja kuangalia baadaye kama muda utaruhusu. Kwa hiyo lengo ikawa ni kuutoa ule utawala wa kifalme wa Kirusi ambao ulikuwa unaamini katika Ukristo wa halisi, yani Orthodox Christians, wao ndio walikuwa Warusi. Na Orthodox ulipigana na Uromani katika miaka ya kwanza ya mtawala Constantine, miaka ya 325 Anno Domini. Kwa hiyo ikatokea vuguvugu pale kati ya Wakristo wa Kiorthodox na Wakristo wa Kiroman. Wao wa Kiorthodox, Wakristo wa asili wakaona kwamba Ukristo wa Roman ulikuwa na mapungufu kwa sababu ya zile tozo za vitubio vya dhambi, kama ambavyo Martin Luther King baadaye alikuja akaondoka katika ile kanisa kwa ajili ya vitubio vya dhambi, akasema kwamba hauwezi kununua kitubio cha dhambi ndipo uweze kusamehewa dhambi. Kwa hiyo kama ilikuwa mkanganyiko mkubwa sana, mpasuko mkubwa sana. Sasa baadaye huyu mfalme Constantine na ile dola ya Kirumi ya kipagani wakafunga ndoa na Ukristo. Kwa hiyo wakaunganisha ile dini ya kipagani na Ukristo. Yeye Constantine lengo lake kubwa lilikuwa ni kupambana na Ukristo akiwa ndani, kwa sababu akiwa nje kama kwenye dola ya kipagani itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo akaamua kufunganisha ndoa ule Ukristo pamoja na ile dola ya kipagani ya Kirumi. Sasa wale wanaharakati wa reformers au wana matengenezo akina Martin Luther King, akina John Huss, akina Wesley ambao ni waanzilishi wa madhehebu ya Lutheran, Anglican na Moravia, wakawa wamejiondoa katika ile dola ya Kirumi. Kwa hiyo wakaanza kuanzisha dini zao mpya. Sasa ikaja kipindi cha hiyo vita kuu ya kwanza dunia. Kwa hiyo Russia wakaonekana kwamba wao ni wasaliti katika ule mpango mkakati ambao ulikuwa umeanza muda mrefu wa kuwa nayo dini ya shetani, kwa sababu Russia wao walikuwa wanaamini katika Ukristo wa Kiorthodox. Kwa hiyo Freemasons na Illuminati wakaitengeneza ile vita kuu ya kwanza ya dunia ili Russia aingie katika mtego, ili aweze kupigwa na kuuvunja ule Ukristo na kuuingiza komunisti. Kwa mwaka 1917 yakafanyika mapinduzi ya Bolshevik au Bolshevik Revolution. Baada ya yale mapinduzi, Ni kweli ile lengo la Illuminati na Freemason likawa limetimia. Kwa hiyo Urusi kama Urusi ikawa imeachana na ule Orthodox Christian au ule Ukristo halisi, ikaenda katika itikadi ya ukomunisti. Sasa ukomunisti wenyewe hauamini katika Mungu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanakilenga. Kwa hiyo wakawa wamefanikiwa. Wakasema sawa, katika hii vita kuu ya kwanza tumeshafanikiwa, lakini vita kuu ya pili ya dunia ambayo itaanza mwaka 1939 mpaka 45, lengo lao lilikuwa ni hao jamaa wanakaa chini wanapangilia matukio. Matukio ya vita ya dunia hayatokei hivi hivi kwa bahati mbaya. Kila kitu kinapangiliwa chini na mikakati yake inawekwa taratibu na inaanza kupangiliwa kwa kutumia gharama kubwa za pesa. Hawa jamaa Freemasons na Illuminati wana pesa, wanamiliki benki zote kubwa duniani, wanamiliki benki ambayo inaitwa Rothschild Dynasty, wanamiliki Rockefeller, wanamiliki Council of Foreign Relations ya Marekani, wanamiliki Skull and Bones. Kwa hiyo wana kila aina ya uwezo, wana jeshi kubwa. Kwa wanapotaka kufanikisha mkakati wao hakuna wa kuwazuia. Na hata viapo vyao vinasema kwamba mtu atakayewazuia kwao ni kisu tu. Sasa katika vita kuu ya pili ya dunia, kwa sababu ule uzao wa Jafeti ambao uliwatoa wakina Ashkenazi wakawa wamekwenda Uturuki, kama historia ambayo ilikuwa nimekuhadisia, wale watu walikuwa hawana makazi, wakawa wamezunguka katika nchi zote za Ulaya, na ndio wakaanzisha hizi benki za Rothschild kule Ujerumani, na ndio wakaanzisha oda ya Illuminati kule kule Ujerumani chini ya Weishaupt. Sasa wakasema kwamba hawa watu washakwenda katika Uyahudi, wameconvert tu Judaism, kwa sababu kumbuka ilikuwa dini yao ni ya kishetani. Wakashindwa kwenda kwenye Uislamu, wakashindwa kwenda kwenye Ukristo, wakachagua kwenda kwenye Uyahudi. So Uyahudi huu wa Yesu hapana, ni Uyahudi wao mpya ambao wanauita Uzayuni au political Zionism. Kama ushakusikia movement inaitwa Uzayuni au Zionism, ndio hii. Sasa Zionism ilikuwa ni kwamba tuwatafutie hawa Wayahudi wapya wa Kimasonia sehemu yao au nchi ya ahadi, kwa sababu Biblia inasema kwamba nchi ya ahadi ya wana wa Israeli ni Israel, ndio kule Jerusalem ambapo Yesu alitokea kule, ambapo alifanyia ile mission yote ya kidini. Sasa na hawa pia wakasemaje, ili kuweza kuwadanganya dunia lazima na sisi tutokee kule kule Jerusalem, iwe ni sehemu yetu, iwe ni makazi yetu, kwamba sisi Wazayuni tunaidai sehemu yetu ambayo tuliahidiwa na Mungu ya Israel. Sasa wameanza kujificha katika mlango au katika pazia la Mungu, watu wao ni wa shetani. Sasa ile vita ya pili ya dunia wakasaini mkataba ambao unaitwa Balfour Declaration mwaka 1945. Ule mkataba ulikuwa unaiamuru Umoja wa Mataifa kuutambua au kuitambua nchi ya Israel. Kwa hiyo Israel ilizaliwa mwaka 1948 kupitia mkataba wa Balfour Declaration. Kwa hiyo Israel ikawa imezaliwa ndani ya ardhi ya Palestina. Ndio chanzo ambacho kubwa pia cha mgogoro ambacho kipo mpaka sasa. Sasa wale wanasema kwamba waliondoka weusi wamerudi weupe, kwa sababu kule kote ilikuwa ni nchi ya watu weusi. Sasa hawa Wakazari hawa ni weupe. Kwa hiyo walivyorudi kule wamekwenda kwa mabavu na wamepewa mandate na shirika la Umoja wa Mataifa UN. Kwa hiyo wakawa wamepelekwa Israel mwaka 1948 ndio nchi ya Israel ilizaliwa. Hata ukienda kwenye internet ukaangalia Israel kama Israel kama taifa limezaliwa lini, ni mwaka 1948. Kwa hiyo walivyokwenda kule wakaanza kuwaondoa sasa wale wa Palestina ambao wao ndio walikuwa na haki na ile nchi. Kwa wale sasa ndio kwa wamepata makazi. Kwa hiyo lengo la vita kuu ya pili ya dunia ikawa imetimia kwamba Wazayuni hawa wapewe taifa la Israeli ndani ya Palestina. Ndio maana mgogoro mpaka leo hauishi, mgogoro wa Palestina dhidi ya Waisraeli. Sasa watu wasije wakachanganya kwamba oh, hawa Waisraeli ndio wale ambao wapo kwenye Biblia ni ule wa Mungu. Hapana, hawa ni Waisraeli wa Ashkenazi. Na Biblia katika Ufunuo 3:9 inasema kwamba tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wanaosema kwamba ni Wayahudi, nao sio, wasema uongo, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo hawa wanaojiita Waisraeli waliopo katika ardhi ya Palestina ya leo, hawa Biblia inatuambia kupitia Ufunuo 3, wale ni wa sinagogi la Shetani, wanajiita Wayahudi lakini wao sio. Kwa hiyo Uyahudi wao walipandikizwa na shirika la Umoja wa Mataifa mwaka 1948 ndipo wakapewa taifa la Palestina, wao wakaliita Israel. Ndipo akakuwa na bendera yao ile ya blue ambayo ina nyota pale, ambayo ni ya alama zao za ibada za nyota na mwezi, ni zile ibada za kipagani. Kwa hiyo leo hii ukienda kwenye makanisa watu wanaambiwa tuiombee Israel. Sasa unajiuliza tunaiombea Israel ipi? Israel hii ambayo inaua watoto wadogo kule Palestina wasiokuwa na hatia? Israel hii ambayo inajipanga kurusha mabomu Syria? Ni Israel gani ya kidini ambayo sisi tunaizungumzia? Kwa hiyo ukichunguza kwa jicho la ndani utagundua kwamba shetani amejificha kwenye mgongo wa dini. Kwamba watu tunaambiwa makanisani tuiombee Israel, sijui tuiombee baraka Israel, lakini Israel yenyewe hii ya kina Netanyahu ambayo ndio inasababisha matatizo yote dunia, vita vingi vyote ina mkono wake. Ni kweli unaweza kuiombea Israel hii ambayo inaua watu wadogo wasiokuwa na hatia? Kwa hiyo hao wanaitwa Wazayuni au wanaitwa Ashkenaz Khazar Jews. Hawa ni Wazayuni ambao wamevaa kofia ya Uyahudi, lakini sio kama vile ambavyo Mungu ametuonya katika Ufunuo 3:9 kwamba tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wanaosema kwamba wao ni Wayahudi na sio. Kwa hiyo hata Mungu pia anaifahamu hii mipango mikakati ya hawa jamaa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa madhumuni ya vita kuu ya pili ya dunia. Kwa hiyo ile taifa la Israel likazaliwa. Sasa lengo kubwa la taifa hili la Israel kwenye ardhi za Palestina ilikuwa ni kucontrol Middle East kupitia kipindi ambacho cha vita kuu cha dunia ambacho tunaelekea kwa sasa hivi. Sasa watakapokaa pale katika ardhi ya Palestina ambao waliita Israel, watakuwa na wigo mpana sana wa kuicontrol ile Middle East. Middle East unazungumzia nchi kama za Syria, unazungumzia nchi kama za Misri, unazungumzia nchi za Iran, Iraq. Na ukiangalia tangu Israel wamefika katika ile nchi ya Palestina mwaka 1948, dunia imekuwa ikilia kwa vita tu. Vita imekuwa kila kukicha, ukanda wote wa Middle East. Sasa paka sasa hivi ukanda wa Afrika Mashariki, ukienda paka Nigeria tunakumbana na tishio hilo hilo. Sasa hiyo ilikuwa ni vita kuu ya pia dunia. Nitaizungumzia vita kuu ya tatu ya dunia baadaye kama tutapata muda. Sasa turudi kwenye swali lako lingine, kuulizia mipango dhidi ya vita ya ugaidi. Hii vita dhidi ya ugaidi ni kitu gani? Vita dhidi ya ugaidi ni mipango mikakati pia ya New World Order. Kama nilivyosema, New World Order lengo lake kubwa ni kupata serikali moja duniani ambayo itakuwa na mitaala moja ya dini ambayo dini yake itamwabudu shetani, itamwabudu Lucifer. Lengo ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo ni kuwekeza hofu, watu wawe na hofu. Mtu anapokuwa na hofu, Bwana Kilala, ndipo anapoweza kutawaliwa kirahisi. Wewe unapokuwa na hofu, hata serikali yako inaweza kapitisha sheria ya kusema kwamba sasa tunapitisha sheria ambayo itaweza kukutoa katika hofu yako kukupeleka katika mwangaza au katika hali ya uhuru. Kwa hiyo utakubali, kwa sababu tayari ushatengenezwa hofu, utakubali. Kwa hiyo hii vita dhidi ya ugaidi imetumika kama chambo cha kupitisha baadhi ya sheria na sera nchini Marekani. Mwaka 1993 wakati Bill Clinton anaingia madarakani nchini Marekani, Bill Clinton pamoja na kina George Bush wao pia ni wanamkakati wa mpango wa New World Order, pamoja na shirika la kijasusi la CIA, shirika la Israeli la Mossad na mashirika mengine ya intelijensia, kwa mfano la Uingereza la M16. Hawa wote ni wapiga gitaa wa New World Order, wana mtandao mkubwa sana. Sasa walivyoingia madarakani kipindi cha Bill Clinton,
Uthibitisho unakuwaje? Lazima nitakwambia, hebu tuthibitishie unazungumza. Unathibitisha
nazo references za kutosha sana na nazo facts, nafanya tafiti za kutosha sana. Unapoamua kuwa mchambuzi wa siasa za kimataifa ni lazima ujikite sana na usipende kubezi katika kuangalia kile ambacho kinatangazwa, bali nenda nyuma ya pazia. Kwa hiyo nitakapokuja na mtiririko wa matukio, kama Mungu atakusaidia ufahamu na jicho la tatu, basi hata wewe pia unaweza ukaweza ukangamua. Hata pia katika mazungumzo haya Albert Kilala, naamini kuna kitu ambacho umeshaanza kupata taratibu. Sasa tuje katika hii vita dhidi ya ugaidi ambayo haishi. Kwa sababu kama ni vita dhidi ya ugaidi, swali dogo ambalo nikuulize Bwana Kilala, magaidi wanapata wapi silaha? Kwa hali ya kawaida tu silaha wanapata wapi?
Kwa kawaida waga sina majibu, hata sifahamu.
Au zinapitia mipaka ipi? Kwa sababu mipaka inalindwa, si ndivyo? Na kwa jinsi jeshi la Marekani lilivyo na lilivyokuwa na vifaa vya kisasa, teknolojia ya mawasiliano ya kiintelijensia, wanaweza wasijue kwa mfano magaidi wa Boko Haram walipo. Waseme tu wazunguke na helikopta hapa au Kenya kuwatafuta Al-Shabaab, waje wafanye maandalizi au na bajeti kubwa kama walivyompokea Obama wa Kenya. Wangeinvest hela zile katika kutafuta Al-Shabaab mipakani, wangeshindwa.
Kwa kutumia tu hii teknolojia ya mawasiliano iliyopo, kwa kutumia uwezo wa silaha ambao Marekani wanazo, kwa kutumia kila aina mbinu.